Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu na nyote mnafuatilia vipindi vyetu vya chaneli yetu ya Nour Almustafa TV. Inshallah biidhnillahi taala leo tunaanza kipindi chetu kipya cha kibeba ujumbe wa at-tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Na hapa katika kipindi hichi tutakumbushana akhlaqi, yani tabia na mambo yote ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo katika jamii, aishi katika utaratibu huo, utaratibu na mfumo ambao aliotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na akhlaq za Kiislamu ama tarbia ama malezi ya Kiislamu kiujumla, pale ambapo Waislamu watayatekeleza ipasavyo kama ilivyoagizwa katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi yana faida kubwa sana katika jamii na matokeo yake na tija zake ni kubwa na zina athari kubwa chanya katika dunia nzima tuseme. Na hili limethibitika katika nchi za Ulaya. Sisi hapa Afrika na nchi nyinginezo Uislamu umeingia katika njia tofauti tofauti, na umeingia Uislamu mwanzoni kabla ya nchi nyingine za Ulaya. Lakini sasa wataalamu wanasema katika nchi za Ulaya Uislamu umeingia kwa haraka sana na unaenea sana kwa sababu tu ya akhlaqi za Kiislamu au malezi ya Kiislamu. Kwa hivyo Muislamu atakapoishi kwa tabia za Kiislamu akazifanyia kazi vile ilivyo inavyotakiwa hatua kwa hatua, basi inamuathiri mwingine kwa kasi zaidi kuliko hata kumwambia kwa maneno. Kwa hivyo da'wa pia inafanya kazi katika matendo na tabia za Kiislamu na adabu zake kuliko hata kwa mdomo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe pamoja katika kipindi hiki na muwe mnafuatilia zaidi kipindi kitakachokuletea akhlaq za Kiislamu ama tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu katika jamii zetu wa Waislamu. Na kwanza kabisa leo tutaanza na mlango wetu unaosema ta'atul walidaini. Ta'atu alwalidaini, kuwatii wazazi wawili. Ndugu zangu wa Kiislamu, wazazi wawili, baba na mama, ndio sababu ya uwepo wetu sisi hapa duniani, ndio sababu ya uwepo wako wewe na uwepo wangu mimi katika dunia hii. Na walipata tabu sana katika kutulea sisi, wakashughulika, walichoka, walishinda na njaa, walipata tabu tofauti tofauti wazazi wetu kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo moja katika akhlaq ama malezi ya Kiislamu ni kuwatii wazazi wawili, kwa sababu fadhila zao ni kubwa sana, hatuwezi kuzihesabu kama zilivyozungumzwa katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa mfano, mama yako, mama alipata tabu sana kutuweka katika matumbo, walituweka katika matumbo yao miezi 9, na muda wote huu hakuwa na raha, walikosa usingizi, walikosa chakula, pamoja na kwamba chakula kipo, vyakula vizuri vizuri vipo, lakini walishindwa kula kwa sababu ya kutubeba sisi katika matumbo yao, na mambo mengine kadhaa wa kadhaa katika tabu ambazo amezipitia hawa wazee wetu, wakiwemo mama katika mfano kama huu. Lakini baba pia alipata tabu, alisumbuka, alihakikisha anakwenda kutafuta chumo la halali, anakupatia na unakula, unalala, unavaa, unafurahi, ila hali yeye pamoja na kwamba hatujui kwamba alikuwa akijinyima ama akipata wapi kile cha maisha, lakini muradi kwamba wewe mtoto upate ule na ustarehe na uvae katika maisha yako. Hawa ndio wazazi wawili. Na moja kati ya akhlaqi za Kiislamu, malezi bora ya Kiislamu, tarbiyatul islamia, ni kuwatii wazazi wawili katika amri zao wanazotuamrisha. Pia ukimwangalia baba amesababisha akakutafutia madrasa, ukenda ukasoma.
Tayari ulipokuwa mkubwa wa makamo, tayari akakutafutia sehemu ukasome, umjue Mola wako, ujue dini yako, ujue lengo la kuumbwa kwako. Na yeye pia itakuwa ni sababu nyingine ya kukufanya wewe ukaongoka. Hawa ni wazazi wetu wawili, baba na mama. Kwa hivyo kwanza kabisa tunaambizana katika akhlaqi za Kiislamu, tarbiyatul islamia, malezi bora ya Kiislamu ni kuwatii na kuwasikiliza wazazi wawili, na haifai, haipaswi sisi kuwakengeuka pale ambapo watatuamrisha katika kheri na jambo ambalo tunalo uwezo nalo, hatupaswi kuwakhalifu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tulimuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili, baba na mama. Kwa hivyo hii ni aya ya Qur'an, Allah ametuagiza hivyo, na ndio katika malezi hayo ambayo tunazungumza ya Kiislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, al-ibnu al-bar la yadkhulu an-nar wal-ibnu al-aq la yadkhulu al-janna. Kijana ama mtoto muovu, yani asiwatii wazazi wake, asiwafanyia wema wazazi wake, yani al-ibnu al-bar, mtoto mema, mtoto mema ambaye anawatendea vizuri wazazi wake, anawatendea wema, anawatii wazazi wake, la yadkhulu an-nar, huyu hatoingia motoni. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akamalizia na kusema walibnu al-aq la yadkhulu al-janna, na kijana ama mtoto ambaye aq, yani anawaasi, hawatii, hawasikilizi, hatii amri zao, hawachungi, hawalei vizuri, hawasikilizi, huyu basi hatoingia peponi. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunakumbushana, tunahamasishana, tunahimizana katika kuwatii wazazi wawili, kwa sababu ni moja kati ya malezi ya Kiislamu katika jamii zetu. Tufike hapa kwa leo, tumwombe Allah tujalie katika watu ambao tunasikiliza mambo mema na tukayafanyia kazi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.